The King of Tree Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Mbui Chawagi, niite Kapilima Spiritual, niite Dr. Kapilima, niite Maarifa Yangu. Ndivyo unavyoweza kunitafuta katika mitandao ya kijamii yangu, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi dawa za asili. TikTok kule Kapilima Production au Kapilima Spiritual, Instagram Khalidi Kapilima au Kapilima Abo au Mchawi 88. Kule Twitter nenda kanitafute kama Kapilima Medicine. Hapa YouTube basi uweze kusubscribe chaneli yetu ya Kapilima Production au ya Mbui Chawagi. Karibu dukani kwetu kwa dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Na leo nimekuja kuwafundisha somo ambalo majani tunayoyaona hapo. Kwa wale wenzangu wa kijijini huwezi kushangaa sana kwa sababu ni jani ambalo linajulikana sana. Hili ni jani ambalo linafanya kazi katika tiba mbalimbali na tunatumia katika kutibu maradhi mbalimbali. Huu mti unaitwa mbigiri. Mbigiri, lakini wengine wazungu wanaita takwide au magugu ya shetani au kope za shetani au kichwa cha paka au mwiba wa shetani. Huu unafanya kazi nyingi sana katika tiba ya asili, na leo nitakufundisheni ambayo inakwenda kutibu. Inatumika mizizi, majani pamoja na ile miba yake na maua. Kama utachukua mnyasi wote na ukausaga ukapata unga wake ukawa unakunywa katika maji, basi utakwenda kutibu shinikizo la damu, lakini pia utakwenda kutibu matatizo ya tumbo, utakwenda kutibu maambukizi ya mkojo, utakwenda kutibu utasa kwa wanaume, yani kwa wale wanaume, basi utakwenda kutibu utasa unaosababisha usiweze kujaza mimba au kuzalisha. Lakini pia utakwenda kutibu matatizo ya uzazi kwa wanawake. Lakini pia utakwenda kutibu mzunguko wa hedhi kuwa vizuri, lakini itakwenda kutibu sukari, lakini itakwenda kukupa amu ya tendo la ndoa, pia itakwenda kutibu ini, pia itakwenda kutibu maumivu ya kichwa, mawe kwenye figo na nguvu za kiume. Pia itakwenda kusafisha kibovu na kuboresha moyo, kutibu shida ya akili, kuongeza homoni za kiume. Hii ndiyo mbigili inakwenda kutibu hivyo. Na matumizi yake, unaandaa unga au yote ile unakuwa unachemsha, unakunywa nusu glasi asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni, basi utakuwa unakwenda kuweka vizuri. Lakini kwa wale pia wenye manii ndogo, pia unaweza ukanywa hii itakwenda kukusaidia, itakwenda kukutibu. Lakini wenye kikohozi, kisonono, kizunguzungu, pia inakwenda kukusaidia, inakwenda kuongeza nguvu za mwili, lakini inatibu na kuondoa matatizo ya unene na matatizo ya usagaji chakula. Hii mbigiri ndio inakwenda kutibu maradhi hayo. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tanzania.